Inatupasa kutangaza Mungu ufalme wake.
HOHITALO, Hand of Hope in the Tabernacle of the Lord.
Sema nami, sema na moyo wangu. Sema nami, sema na moyo wangu. Loba nanga, lobana motema nanga. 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 Parlez-moi, parlez-moi, oh Seigneur. Parlez-moi, parlez-moi, l'Esprit de Dieu. Parlez-moi, parlez-moi, oh Seigneur. Parlez-moi, parlez-moi, oh Seigneur. Semana, semana, moyo wangu. Sema nami, sema na moyo wangu. Sema nami, sema na moyo wangu. Sema nami, sema na moyo wangu. Haleluya! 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 Hii ni injili ya kimataifa. Hii ni injili ya kimataifa. Nadhani unaanza kuelewa sasa. Unaanza kuelewa. Ni lazima tutahubiri kwa lugha zote. Tutahubiri kwa lugha za mataifa. Tutaituma katika lugha yoyote ulionayo. Lugha zote lazima tutajifunza. Tutaituma injili hii kwa lugha mbalimbali. Kwa lugha mbalimbali. Hicho ni kionjo kidogo tu. Mambo mazuri yanakuja. Mambo mazuri bado yanakuja. Mungu awabariki sana. Mungu ni mwaminifu sana. Tunamshukuru kwa namna anavyoendelea kutupigania. Anaendelea kututetea. Anaendelea kutushindia. Hii ni Sunday School. Ni Sunday School na mtumishi Martha. Ni Sunday School. Hii ni Family Day. Hii ni shule ambayo si akili ya mwanadamu. Shule hii ni Roho Mtakatifu mwenyewe anayefunua. Shule hii sio saikolojia. Shule hii si mafundisho mbalimbali kukopi katika vitabu mbalimbali za wenye akili wa dunia. Shule hii haifanani na mawazo ya mwanadamu. Ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Ni wakati wa Roho Mtakatifu yuko katika kanisa, amemtafuta mmoja ambaye mwenye utayari, mwenye kukubali kubadilika, mwenye kukubali kuonyeka, mwenye kukubali kuacha yote na kumfuata yeye, mwenye kukubali dhiki, mwenye kukubali lawama, mwenye kukubali kudharauliwa, mwenye kukubali kuchekwa, asiyetaka kujipendekeza kwa watu, asiyetaka cha mtu, si kwa sababu anacho, hapana. Amekubali dhiki kwa ajili ya yule aliyemwita. Amekubali shida kwa sababu ya yule aliyemwita. Amekubali fedheha kwa sababu ya yule aliyemwita. Ni neno la Roho Mtakatifu. Ni neno lisilokuwa na faida. Ni neno lisilokuwa na faida kwa yule anayesimama nalo, lakini ni faida kwa wale walio na utayari wa moyo, walio na utayari wa moyo, walio na utayari wa kupokea, walio na utayari wa kupondeka, wana utayari wa kusagika, wana utayari wa kubadilika, wana utayari wa kutoka katika mazoea.
Waliozoea, wenye kukubali kutoka katika kile walichokiamini wakifikiri ndicho. Kumbe Roho hana mazoea, hana mazoea ya kusema kwamba hiki ndicho nilichokiamini siku nyingi. Ana wakati wake na ana watu wake ambao amewakusudia. Si wote, ni wachache wachache. Amesema ataleta mmoja mmoja. Katika mmoja mmoja wataongezeka makumi makumi, wataongezeka mamia mamia, watakuwa maelfu na maelfu na maelfu, si kwa haraka. Ndio maana Waswahili wanasema uongo unapanda lifti, lakini ukweli unapanda ngazi. Ni kweli, ninaamini na ninashuhudia na nimeona kwa muda wote ambao nimeanza kuitangaza kweli hii, nimeona kweli inapanda ngazi taratibu, lakini uongo unapanda lifti. Na watu wengi wanapenda lifti, watu wengi wanapenda lifti. Nani anayetaka kupanda gari na ni ngazi? Kila mmoja atakwambia anachoka, kila mmoja anachoka, atachoka kupandisha ngazi. Na ndio maana magorofa mengi kuna sheria. Mzee wetu mhandisi anaelewa, kuna magorofa ambayo zikiwa gorofa kadhaa, sheria ili upewe kibali cha kujenga lazima kwanza uweke lift. Zaidi gorofa ngapi? Kuanzia ngapi? Tano. Kuanzia tano. Gorofa kuanzia tano lazima iwe na lift. Na kazi hii ya injili au injili hii ya Kristo, injili ya kweli, ni gorofa refu sana. Ni gorofa refu, lakini masharti yake hakuna lifti. Tunakwenda kwa miguu. Hakuna lifti. Hakuna lifti. Lakini watumishi wengi wanataka lifti, lakini kazi hii ya Mungu haina lifti. Yesu mwenyewe hakuwa na lifti. Mitume hawakupata lifti. Wote kina mitume, kina Paulo, kina Petro, hakukuwa lifti. Lifti ni nini? Lifti ni ile kutegemea kwamba watu watakuja watanisaidia. Hakuna mtu atakayeweza kukusaidia. Kila mmoja ataubeba mzigo wake mwenyewe. Kila mmoja atasikia mwenyewe uzito wa huo msalaba aliobeba. Ila kila mmoja ajitwishe wa kwake, tusonge mbele. Hii ni Sunday School. Neno letu la leo linaendelea. Linaendelea. Linasemaje leo? Leo tunajiuliza, mwanamke mwenye moyo wa Mungu ni nani au ni yupi? Maana tumesema mwanamke ni moyo wa Mungu. Mwanamke mwenye moyo wa Mungu ni yupi? Moyo wa Mungu tutaujuaje? Ulio ndani ya mwanamke tutaujuaje? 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 Maanake mtu mwingine anaweza akasema, unajua injili ya hawa kina Moses au hawa watu wa HOHITALO ni kazi yao kujaji dini za watu au kuwajaji watu. Hapana, ni lazima tujue. Hata Paulo katika barua yake ya Timotheo aliwaambia ni lazima wawe barua wasomeke. Ni lazima kila kitu tukisome. Ikiwa dini yoyote lazima tuisome. Akiwa mtumishi yoyote lazima tumsome. Akiwa mwanamke, akiwa mwanaume lazima asomeke kwa vile alivyo. Ndio maana nimeuliza, mwanamke mwenye moyo wa Mungu ni nani? Ni nani? Tutamjuaje? Tutamjuaje mwanamke mwenye moyo wa Mungu? Matendo yake. Matendo yake ndiyo yatakayotuonyesha kweli mwanamke huyu ameubeba moyo wa Mungu. Hauwezi kujificha. Ni lazima, ni lazima tutaujua. Kwa nini tutaujua? Kwa sababu moyo ni kiwanda. Moyo ni kiwanda, ni kiwanda kinachozalisha. Ni kiwanda kinachozalisha. Moyo ni kiwanda. Kwa hiyo yale yanayozalishwa tutayaona nje. Tutayaona nje. Mwanamke mwenye moyo wa Mungu tutaona matokeo kwa nje. Usione kama mbona anajaji. Hapana. Tunajifunza. Amesema kwamba nyinyi ni barua mtasomeka. Sasa huyu mwanamke ambaye ni barua atasomekaje kwa nje? Kumbe miili yetu ni barua, matendo yetu ni barua, lazima watu wasome. Mwanamke mwenye moyo wa Mungu lazima tutajua matendo yake. Tutamjua kwa kusema kwake, tutamjua kwa kuvaa kwake, amejistiri namna gani. Tutajua huyu mwanamke ana moyo wa Mungu, amemhifadhi Mungu ndani ya moyo wake. Kweli hekalu hili yuko mmiliki ndani yake. Mmiliki wa hekalu hili ni nani? Tutamjua. Je, mwanaume mwenye akili tutamjuaje? Maana tumesema mwanaume ni akili ya Mungu. Je, mwanaume mwenye akili tutamjuaje? Akili ni nini? Akili ni uwezo. Akili ni kipawa. Akili si za kufundishwa darasani, hapana.
Akili ni uwezo maalum, ni kipawa maalum. Kinapofanya jambo, kinapofanya maamuzi fulani, unasema huyu ana akili, huyu ana uwezo fulani. Tumeona hata mzee wetu ameenda kujenga daraja kule. Wameona uwezo, madaraja mengine yamechukuliwa, wakaanza kujiuliza, huyu mzee katoka Tanga, wanasoma. Kwa sababu kwa nini madaraja mengine yamebebwa wakati halijabebwa? Ametumia uwezo alionao, alitumia uwezo alionao. Mwanaume mwenye akili tutamjua kwa uwezo wake anapoamua. Huwezi kumjua mwanamke mwenye akili kwa sababu tu umemwona ana gari, amesoma vizuri, ana fedha, ni mfanyabiashara mkubwa, ni mwanasiasa maarufu, ni nani nani nani. Hapana, uwezo wake, maamuzi yake. Ndio maana maandiko yakasema mwanaume azinie na mwanamke hana akili. Kumbe mwanaume hata awe na uwezo namna gani, hata awe maarufu namna gani, hata awe mtumishi madhabahuni, hata awe ni rais wa nchi, hata awe ni waziri, awe ni nani, kama ni mzinzi, Mungu anamhesabu hana nini? Hana akili. Ni maandiko, sio maneno yangu. Leo niko kimaandiko.
Methali 6 anza 32.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanye jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Maana wivu ni ghadhabu ya mtu, wala hatahurumia siku ya kujilipiza kisasi. Hatakubali ukombozi wa mtu, wala hatakuwa radhi ujapomlipa vitu vingi.
Amina. Sio maneno yangu, ni Methali inasema, mtu azinie na mwanamke hana akili, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Maana wivu ni ghadhabu ya mtu, wala hatahurumia siku ya kujilipizia kisasi. Hatakubali ukombozi wa wote. Mwanaume mwenye akili atajulikana kwa maamuzi yake. Kwa nini? Ni Mungu alifanya hayo. Ni Mungu aliyefanya hayo. Na Mungu anachukia uzinzi. Mungu anachukia uzinzi. Uzinzi ni usaliti. Na unapofanya uzinzi huo, sio tu unamkosea Mungu, unajiangamiza. Unajiangamiza nafsi yako. Kwa nini? Ni kwa sababu ya nature ambayo Mungu alimfanya huyu mwanaume. Alimuumba Adamu. Baada ya kumuumba Adamu, akampa usingizi. Aliuchomoa ubavu mmoja tu. Aliuchomoa ubavu mmoja, akamtengeneza nani? Hawa. Ina maana akawa amempunguza huyu mwanaume kwa kumtengeneza huyu mwanamke mmoja ambaye ni nani? Ni Hawa. Sasa wewe unapoanza kuzini na yule unazini. Maana uzinzi huwezi kuzini na mtu mmoja. Ukishaona uzinzi, na maana huyu hajazini na mmoja. Kwa sababu atazini na yule, atazini na yule, atazini na yule. Ndipo anapojiangamiza. Huyu mwanaume anakuwa ameangamia, na hata umwambie nini, ameshapotoka. Utamweleza nini akusikie? Utamweleza nini akusikie? Ni lazima tuanze kujua maneno ya Mungu. Mungu alikuwa na kusudi gani alipomuumba mtu, alipomuumba mwanamke? Nini alichokikusudia? Mafumbo yake yalikuwa ni nini? Kwa nini alitoa ubavu mmoja, sio miwili? Ina maana unapoenda kuzini na Fatuma, umefanya nini? Umeacha mbavu moja. Kesho umehamia kwa Angela, umeacha mbavu moja. Kesho kutwa umehamia kwa nani? Kwa Safia, umeacha mbavu. Kesho kutwa yake umeacha mbavu. Kesho kutwa yake una mbavu ngapi? 10. Ulikuwa na mbavu 11 baada ya Mungu kuchomoa ile moja. Lakini wewe mwenyewe unaendelea kuchomoa mbavu ndani ya mwili wako siku hadi siku. Mafundisho magumu haya. Ni mafundisho magumu. Ili uyapokee ni lazima uwe na Roho wa Mungu anayeweza kukudadavulia ninapoyatoa namna hii. Kwani hatuyaoni? Tunaona. Ndio maana mafundisho haya inatakiwa tuwajengee watoto wetu waanze kuwa na akili, wajilinde na wanawake makahaba wasio na moyo wa Mungu, kwa sababu tutawajua kwa nini? Kwa matendo yao. Wanapokuwa macho yao hayakwepi, hayaoni, hayaogopi, mavazi yao yamekaa kimitego mitego kuweza kunasa. Lazima watoto wa kiume waanze kufundishwa na kujielewa kwamba wao ni kwa ajili ya mbavu moja tu, sio zaidi. Na kwa sababu hawakufanya hivyo, hakukuwa siri hii ilikuwa bado.
Haijawekwa wazi, ilikuwa bado inaendelea kuwa fumbo. Maana Mungu kila siku tunapoishi duniani anamleta kila mtu kuja kuyafumbua yale mafumbo yaliyopita. Ni nani alishawahi kufumbua mafumbo haya? Ndoa ni pasua kichwa kila mahali, iwe katika kanisa, iwe duniani, iwe mahali popote. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hakuna aliyefumbua siri kama hii. Wanaume wameishiwa, hawana uwezo wa kuwatawala, wamepungukiwa maamuzi yao, hawawezi kumtawala mwanamke. Kama mbavu zikisha kuwa umebaki nao, mwingine amebaki na 6, mwingine amebaki na 1 kabisa, mwingine hana kabisa. Ni mafumbo mazito ninaongea, siwezi kuyaweka wazi. Nadhani mnanielewa ninapozungumzia mbavu. Ninapozungumza mbavu, ni wewe mwenyewe unaanza kujiuliza, hivi mimi mbavu ngapi zimetoka ndani ya mwili wangu? Niliacha kwa nani na nani? Niliacha kwa nani na nani? Tokea ujana wangu nimetoa mbavu ngapi mwilini mwangu? Nimezibinafsisha wapi? Ndio maana umeishiwa leo. Tunaona matangazo mengi mengi. Za kurudisha heshima nyumbani. Za hivi za hivi. Ni kwa nini? Ameshangamia, alishapoteza, ana upungufu, hayuko sawa. Atawezaje kumtawala huyu mwanamke ambaye alitoka na vitu vingi ndani yake? Ndio maana Mungu akampa cheo, akampa akili. Wewe uwe na akili ya kumtawala huyu, kwa sababu ana kiwanda ndani yake. Lazima uwe na nguvu, lazima uwe na nguvu ya kutawala. Sasa kama uliacha mbavu yako kwa Sofia, kwa Hadija, kwa nani, kwa nani, utawezaje kumtawala huyu hapa? Utawezaje? Kelele zinainuka, hawezi kutulia, hawezi kutulia, hawezi kutulia, hawezi kutulia. Maana maagizo yale, huyu aliambiwa tu, mwanamke, wewe utamtii mumeo naye atakutawala. Wewe utamtii naye atakutawala. Ili mwanamke huyu amtii huyu mwanaume, ni lazima mwanaume huyu kwanza amtawale. Usipoweza kumtawala hawezi kutii. Atakuwa amejaa mashaka, atakuwa amejaa wasiwasi, ataenda kukutana na nyoka. Nyoka unajua ni mbea, atakutana na nyoka huko pembeni. Kwani nyoka alikutana na Hawa saa ngapi? Si wakati Adamu alikuwa ameenda kuzurura huko, japo wao walikuwa hawajafanya kitu chochote. Mwanaume mwenye akili, mwanaume mwenye akili ambaye hajawahi kuwa mzinzi, anajua ni mwanamke gani mwenye moyo wa Mungu ninayepasa kumuoa, kwa sababu hivi vitu vinaenda sawa sawa, vinakwenda nini? Sawa sawa. Lazima akutane, akutwe mwanaume mwenye akili ya Mungu na mwanamke mwenye moyo wa Mungu. Ni nani atakayemjua mwanamke mwenye moyo wa Mungu? Ni lazima kwanza awepo mwanaume mwenye akili. Ndio maana nimeanzia kwa mwanaume, ili aweze kumjua mwanamke mwenye moyo wa Mungu. Lazima huyu mwanaume kwanza awe na akili, ndipo atakapojua mwanamke huyu ana moyo wa Mungu. Atajua kwa sababu si kimetoka ndani yake. Hana haja ya kuanza kuuliza. Huwa mnacheka sana kwenye mitandao, nafuatwa na watumishi mbalimbali, wakishaona ninavyoachilia achilia, Mungu akubariki sana, umeolewa? Ukiniuliza swali hili tunajua tu wewe ni mzinzi, huna akili. Kwa sababu kama angekuwa mtumishi wa Mungu angejua hili neno linalotoka ndani ya mwanamke si bure, liko covered. Hili neno linalotoka ndani ya kinywa cha mwanamke liko covered. Jinsi anavyovaa huyu, yuko covered, yuko engaged, amefunika. Nani? Kuna mtu yupo. Lakini kwa sababu wamejaa uzinzi na tamaa, wanapiga mahesabu, wako kwa ajili ya mahesabu. Lakini wangekuwa na akili angejua kabisa, angesema tu, kama kuna mtumishi mmoja tu nilimwona na akili yuko Canada, kaniambia, mama, kaza mwendo, njia ulionayo ni nzito sana, kubali mawe, kubali kila kitu, ninakuombea ufike. Nikajua huyu ana akili, huyu mwanaume huyu ana akili. Lakini wasio na akili, unajua mimi naitwa mtumishi fulani, niko sehemu fulani, tungepasa tukualike. Lakini mwanaume mwenye akili anajua hili neno sio la kumwalika, huyu sio mshereheshaji, hili neno sio la kusherehesha, huyu sio mtu wa kumwalika kwenye event yako. Hili neno linatoka mahali sahihi kwa wakati sahihi. Na wapima, kwa sababu kipimo ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Moyo wangu unako vipimo, kwa sababu ni kiwanda. Unaangalia huyu ninayeongea naye ni nani. Mtu mwingine atasema na maneno ya kujaji haraka haraka. Hapana, hapana. Mwanaume mwenye akili ya Mungu anajua. Mwanaume mwenye akili anapotaka kuoa hawezi akamfuata binti aanze kumuuliza kwamba umeolewa, una mchumba, una mahusiano. Hapana. Anachooa ni nini?
Juliet, ukiona mwanaume anakuja, simama. Mwanaume anakuja, anakuambia, "Hey, nakuonaga pale kila siku napoingiaga pale Hayati Hoteli, sijui nakuonaga unaga, unaingia ingia, una mchumba, una boyfriend, una mahusiano." Unajua huyu nani? Eh? Unajua ni nani? Unajua huyu hana akili. Yaani nasema kama akitokea mtu anaanza kukuuliza maswali kama hayo. Hana akili. Mwenye akili atakuona siku ya kwanza anatulia. Hakurupuki. Ndio maana Mungu alimlaza kwanza huyu. Awe na nini? Awe na akili. Lazima huyu mwenye akili kwanza akili yake irudi ianze kutafiti katika uwezo wake alionao. Ajue huyu ni binti wa nani. Lakini mwingine kwa sababu akikuzukia tu anaanza kukwambia, mimi nataka nikuoe, nataka sijui nifanye hivi, ni hivi na hivi na hivi. Ujue huyu ameshapiga mahesabu. Akakuangalia Juliet, anaona kabisa Juliet si yuko pale nani, labda ameona kazi yako nzuri, amejua kwenu mambo fulani mazuri, ndio maana amefanya nini? Amekufuata. Huwezi kujua amekufuata kwa sababu gani. Lakini mwenye akili lazima aoe kitu ambacho kina uhakika. Kitu ambacho kina uhakika. Ninamuoa huyu kwa sababu fulani. Kaa chini. Kwa sababu fulani. Maanake ni ajabu kubwa. Mtu kama mimi hivi tu, mtu aje aniulize kwamba umeolewa hivi, ni swali la kawaida. Ni mpigaji huyu. Lakini yule mwenye akili atajua kabisa, huyu sio. Kwa sababu mama kama mimi utawezaje kuniuliza umeolewa? Si wakati wangu. Huu sio wakati wangu. Huu si nini? Wakati wangu. Lakini ukikutana na Juliet, ukikutana na Deborah, ni wakati wao. Ni wakati wao. Lakini ukimwona anakuja kwangu, jua huyu amekuja na nini? Huyu ana mahesabu yake. Mbona siku zote alikuwa hajaniambia? Wameona tu video tunazunguka mtandaoni, wanaandamana, wanapiga nini? Mahesabu. Tena watumishi madhabahuni. Sio hata muuni wa barabarani, watumishi kabisa. Wanapiga nini? Mahesabu. Sasa mwanamke kama huyu siku zote anawezaje kufika hapo alipo? Hawajiulizi Mungu aliye naye anasema nini? Akili yao inafikiria nini? Inafikiria nini? Lakini mtoto wa mtu anayetunzwa na wazazi wake anajulikana kabisa, huyu mtoto ana heshima zake. Kama vile Juliet alivyovaa leo, unajua kabisa yani mtoto kweli ana maadili. Kuna neno ameshalisikia ambalo linamwambia kwamba mwanamke lazima awe na nini? Kitu cha kwanza cha kuangalia kwa mwanamke, unaangalia adabu. Mwanamke wa kuoa unaangalia nini? Adabu yake. Mwanamke, neno mwanamke ni adabu. Neno mwanamke ni adabu. Adabu. Ili mwanaume huyu aje akuheshimu, ni lazima huyu mwanamke awe na adabu. Hata Paulo akasema, wanawake jivikeni kwa mavazi na adabu njema. Adabu, adabu. Lazima uvae mavazi ya adabu, tembea yako ya adabu, ongea yako, namna ulivyojitunza. Kwa sababu moyo ni kiwanda, vyote vinatoka ndani ya moyo. Uwe umeolewa, uwe haujaolewa. Kuna walioolewa na Kristo, lakini walikuwa wananishangaa. Kuna walioolewa na Kristo, si Paulo alisema kuna wengine walifiwa, akawaambia ukiona vyema unaweza ukajitoa moja kwa moja tu ukawa mjane katika Bwana, ukaendelea tu kufanya kazi ya Bwana, sio lazima uolewe tena. Lakini umejifunga katika nani? Katika Bwana. Hauingiliki na vimaneno maneno vyako. Utamuingiliaje mtu kama huyu ambaye ni mjane, lakini ujane wake katika kijana ameamua kumtumikia Mungu 100%? Lazima uangalie huyu amesimama na nini, kwa sababu umri kama huu sio wa kuja kuchumbiwa tena niolewe. Wanachumbiwa mabinti. Lakini pia Paulo akasema kwa ajili ya nini? Ya uzinzi. Oeni, oleweni. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya uzinzi. Oeni, oleweni. Lakini ni pagumu sana mama kama huyu kupata mchumba wa kunioa. Una nini? Lazima Mungu mwenyewe akupe zawadi. Lazima nini? Mungu akupe zawadi. Sasa Mungu anakupaje zawadi? Umefanya nini kwa Mungu? Ni kwa sababu umetoa mbegu? Kwa sababu ulikuja jana nikakutabiria au nikakutamkia neno? Lazima uwe na kitu ambacho umekifanya kwa Mungu ili Mungu aone. Sasa huyu kwa sababu ninamjua sana, na kwa ajili ya hiki katika kazi yangu au katika mimi ninaamua nimzawadie kitu fulani. Usishangae kama uzawadia dada yetu hapo, utashangaa. Hata dada Teddy anamzawadia, ashindwi. Mungu ashindwi. Lakini wewe ni nani? Wewe ni nani? Kwa ajili ya kazi yangu, haijalishi una umri gani, haijalishi ulishakasemaga nini. Anasema kwa ajili ya kazi yake aliyokuweka pale na Uvumilivu ulionao na ulivyokuwa hauna muhemko, lazima ataiheshimisha. Ataiheshimisha. Sio maombi yako, huna maombi ya aina hiyo wala hujawahi kufikiri. Ni Mungu mwenyewe amesema yeye mwenyewe kwa ajili ya kazi yake ataiheshimisha. Hao ndio watu wa Mungu. Wanapoanza kumfikiria mtu au kujiuliza juu ya mtu, wanapata majibu. Wanapata nini? Wanapata majibu. Na wengine wanaweza kupata majibu nikanyamaza, sijawahi kukuambia kwa sababu siwezi kumwambia, sio ya kawaida, litatokea tu na yeye mwenyewe hatakuwa na pingamizi. Hatanikubali. Hatanikubali. Kwa sababu nimeona amenifurahia. Yaani nikashangaa sister Anna kumbe ni beautiful. Nikaona dimples zimeingia, nakwambia ana furaha. Nikashangaa, nilishare na mtumishi tu maono yale. Yaache ya Mungu yafike. Yaache yafike kwa sababu sio ya kwako. Hana mwemko. Hajawahi kuwa na maombi kama huyu mama. Mama ajabu sana. Wewe muone anakaa tu zake pale. Anasikiliza tu. Ana akili, usimuone hivi mama huyu. Huyu ana akili, lakini huwezi kumsikia, anatararika ovyo ovyo. Anapenda sana kujifunza kila kitu na kukipima. Je, hiki kina ukweli ndani yake? Moyo wa Mungu. Mwanamke mwenye moyo wa Mungu anajulikana. Atajulikana. Usiangalie tu udhaifu labda ambao unaoona mazingira kama haya. Unajiuliza sasa huyu anasema hii huduma hii itakuwa kimataifa lini? Sasa kila siku ndio kwanza watu wanazidi kurudi nyuma. Ni akili yako. Mwenye moyo wa Mungu atakaa na Mungu, atatulia, ataanza kwanza kuuliza ndani yake, hivi hapa nilipo ni mahali sahihi? Na kwa nini Mungu alinipeleka hapa? Hapa pakoje? Safari ya nyumba. Ndio maana niliwaambia takeni sana kuwa na nini? Kuwa na macho. Muwe na zaidi ya macho ya kuona, ya kuona ni kipi cha kushikamana nacho, ni kipi cha kushikamana nacho. Mioyo, nimezungumza moyo wa mwanaume na moyo wa mwanamke. Ni mwanaume gani aliye na akili ya Mungu ya kujua hili ni la Mungu? Ni mwanamke gani aliye na moyo aliyembeba Mungu, anajua hili ni la Mungu, nitakesha nalo, ili kweli ni la Mungu. Hata katika kutulia kwangu nimeliona hili na hili na hili. Mtu wa hivi hawezi kuwa na maswali ya kutaka kujua jua, kuuliza uliza kwa watu, watakudanganya, watakupoteza. Wa Mungu haulizi, anapata majibu, anayo majibu ndani ya moyo. Moyo wako unazalisha nini? Moyo wako unazalisha nini? Unazalisha nini? Mashaka mashaka, maswali maswali, au unazalisha nini moyo wako? Lazima kanisa liwe na wanawake waliobeba mioyo ya Mungu, wawe na kiwanda kinachozalisha wema, kinachozalisha wema. Kuna mhubiri mmoja alinisikitisha sana. Amealikwa kwenda kutumbuiza, maanake watumishi wanaoitwa mara leo kwanza na unaalikwa kwenye kanisa la mtu, wewe ni mtumbuizaji. Ninawaambia jamani, neno hili ninalosimama nalo, hakuna mtu atakayenialika kwenye kanisa lake. Mtu ana event yake itanialika au atanialika. Lakini yule dada amealikwa mara Mbeya, mara wapi, mara wapi. Nimemsikia amesimama mbele za wanawake, anawaambia, hebu muangalie jirani yako. Je, amevaa kiatu kama cha kwangu? Amevaa heels kama ya kwangu? Nikasikitika. Nikasema anaongea na nani? Anaongea na mwanamke. Wanawake, unamuuliza amevaa heels kama ya kwangu? Ni swali la kumuuliza mwanamke. Wewe kweli una msaada na huyu mwanamke? Una msaada na huyu mwanamke ambaye moyo ulishaingiliwa? Moyo wa mwanamke ulishaingiliwa. Maana wanasema moyo ni nini? Ni mdanganyifu sana. Tena una maradhi ya kufisha. Unamweleza kuhusu high heels uliovaa, au kuhusu suti uliovaa, au wigi la 500,000 uliloweka kichwani, au makeup uliyopakwa sijui sabuni gani. Ndio unataka wanawake wafanye hivyo, yatawasaidia nini? Nilisikitika, nilisikitika. Lakini mwanamke mwenye moyo wa Mungu anaposimama mbele ya wanawake, ni lazima ajue mioyo iliyosimama mbele yake imeugua au imepona, ina maradhi gani, ina matatizo gani, inahitaji msaada gani, inahitaji nini. Mioyo ya wanawake imekufa, ina maradhi mengi. Ndio maana mimi kwa ajili ya wanawake nimekuwa ninatamani sana, napenda wanawake wavae vizuri kama mimi, lakini nimemfanyaje huyu mwanamke ili avae kama mimi? Kama mimi najishonea nguo, je, nimemfanyaje na huyu mwanamke aweze kujishonea nguo? Mimi nimejishonea mimi na mikono yangu, wewe unajua kushona? Sasa nitaanzaje kukwambia na wewe uvae kama mimi? Unaweza kumudu gharama kununua vitambaa na kumpa fundi? Nikitaka wawe kama mimi, lazima niwahamishie nilicho nacho, niwagaie, niwape mbinu. Mimi nimefanikiwaje? Wewe ulianza maskini, umekusanya sadaka sadaka sadaka, leo hii umemeremeta, unaanza tena kuwatangazia Mimi moyo wangu umekuwa ukiugua, natamani nifanye jambo kwa ajili ya wanawake, niwasaidie wanawake wasio na uwezo. Natamani kweli wanawake wote wajiamini, wawe na cha kufanya, wawe wazalishaji kama vile nilivyo na uwezo mimi. Lakini nimejaribu kutafuta fedha sijapata. Natafuta fedha, nimetafuta njia za fedha. Mama Prosper ni shahidi, binti yake nina project yangu ambayo nilikuwa nimeshaiandika. Jamani, tulipiga piga mapicha pale, mnakumbuka? Mnakumbuka eh? Tokea lini? Miaka miwili imepita. Kuna ka project tulikuwa tumetengeneza proposal yetu, tumepeleka ubalozi wa Marekani. Kulikuwa kuna fursa fulani. Nimeandika vizuri nipate fedha za kuweza kufanya, kuweza ni invest, ni wakusanye wanawake. Moyo wa wema lazima kwanza utamjua kwa wema, kuwafikiria wengine, wasikaekae tu, wasikaekae tu. Lakini Mungu ana njia zake, siwezi kulazimisha kwa nini ile project haikufanikiwa, kwa sababu project zenyewe zina maajenda mbalimbali. Sasa na mimi ndio injili niliyopewa ndio hii, haisupport zile genders. Si mnajua nani atanipa hela? Najua kini Google tu wanaona ndio hivyo tena. Watanipa kweli hiyo hela? Nimejaribu kufuatilia sijapata mpaka leo. Lakini sifosi wala siwezi kweli kulazimisha njia ambayo, kwa sababu najua hili ni la Mungu litatimia. Kwani Teddy, wewe utakapoanza kwenda China hautaniletea macherehani kule China yapo bei rahisi? Hutaniletea cherehani hata mbili?
Nitakuletea mtu.
Kwani mama engineer utakapoanza kazi zako hautatupa kasaiti huko tufungue shule yetu pale?
Nitawapa.
No. Mungu ana njia zake. Nina maono. Mwanamke mwenye moyo wa Mungu amejaa wema wa kuwafikiria wengine. Wapo wanapata tabu, wanapata tabu. Mi uwezo huu niliopewa ninaweza ukawasaidiaje wanawake wenzio? Hicho ndio kitu cha kujidaia. Umewatoa wangapi katika umaskini, katika maradhi? Maana umaskini ni maradhi mabaya sana. Hivi nilivyoshona nguo na kutamanisha tu utamani, ili kesho nikishaanza ile project uje tushone wote, tupendeze wote. Ndio matamanio yangu. Unaona sasa? Hayo ndio matunda. Hiyo ndio mioyo iliyo na nini? Iliyobeba Mungu, isiyo na ubinafsi. Kwa nini ninazungumza hayo? Tutapima. Nimesema mimi sio MC kwa sababu unapoalikwa kwenye makanisa ya watu, mtu hakualiki hivi hivi. Hakualiki hivi hivi. Hawawezi kukualika hivi hivi. Ukiona mialiko imeanza, ujue umetrend. Wanataka vilivyo trend. Wewe ndio ukafanyeje? Wa boost kile wanachokifanya. Nikasikitika tena, maana niliendelea kumfuatilia. Kwanza unapoalikwa kwenda kutimiza event ya mtu, wewe roho hajakutuma, ni uongo. Kwa sababu wote waliotumwa kutangaza injili tunawajua. Kina Reinhard Bonnke walikuwa wanatoka Marekani wanakuja Afrika kutangaza, wanajua Afrika ni nchi maskini. Walikuwa wanakuja na vyombo vyao, walikuwa wanakuja na kila kitu na magari yao. Jamani, mlioenda kwenye mikutano si mnajua mimi japo nilikuwa sijaokoka. Walikuwa wanakuja full package. Mungu amewatuma. Wametumwa kuja kuleta injili Afrika. Wameambiwa kabisa injili haijawepo, wamekuja full package. Lakini wewe ambaye wanakualika mwaliko watu, inabidi wakupangie hoteli wakulipie 200,000, inabidi wewe iwe 5 star hoteli wakulipie 200,000, sijui na magari ya kifahari ya kukubeba. Maana ulisha trend kwenye mtandao. Wewe ni kama ni mwanamke, mimi nawaita maslay queen. Nawaita manini? Maslay queen. Lazima kuwe na lirenji, kuwe na ligari la ajabu pale, upande mabodyguard wa kuzunguke. Umesha trend. Ukifika pale unafikiri utawaacha hawa salama? Ndio maana unataka wale waliovaa high heels. Ndio maana unayo injili ya wale waliovaa high heels na ma Brazilian hair. Ndio maana unayo injili tu ya wale walioji make up. Lakini waliobaki hatucheki kama na miteni hana. Alafu akishafika pale, alivyokuwa kwenye chumba chake kina full AC, kina full kila kitu cha 200,000. Amelala kwenye chumba cha 200,000 au sijui 300,000 sijui. Amelala. Lazima apate maono au lazima lo aseme. Hapo lazima lo aseme. Atakuja na swaga, mtamjuaje? Nilipokaa tu pale nikawa lo wa Bwana akanishukia, akaniambia, unaona hawa watumishi wangu na hivi wana upungufu huu na huu, sasa hivi na hivi. Alafu naye anatengeneza kibahasha chake cha uongo. Lo akaniambia wasaidie hawa 1,000,000, alafu utakapofika kwenye kutano na watajitokeza na wanawake wengine kadhaa ambao watasapotiana na wewe. Huyu sio roho. Huyu sio roho. Huyu sio Roho Mtakatifu. Huyu sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alipowashukia mitume ile siku ya Pentekoste, nini kilichofanyika? No, walijazwa, wakaanza kuitangaza kweli. Walitangaza kweli. Walipotangaza kweli, watu walichomwa mioyo.
Watu waliumia mioyo kwa sababu mioyo ina maradhi mengi. Mioyo ina maradhi ya kufisha. Mioyo ilichomwa. Watu wakatubu dhambi zao. Watu wakamgeukia Kristo. Roho sio business. Roho hahusiki na biashara ya mtu. Roho hahusiki na fedha za mtu. Mungu hatawaacha salama. Ni mtu mmoja tu katika nchi anaweza akasimama akazungumza mambo ya kutisha kama haya. Ni mtu mmoja tu. Ni mtu mmoja tu ambaye yuko tayari. Najua wanaweza wakaniua, lakini hawataua ambacho Mungu amekiweka. Ninajua kimeshafika. Najua watakaa vikao. Najua watakaa wakipanga mipango mbalimbali kwa ajili yangu. Ninajua wanachokipanga. Ninakijua. Mitume wote waliotangaza kweli ya Kristo walikufa vibaya. Hawakufa vizuri. Hawakufa vizuri. Kwa nini? Walikuwa na yule Roho Mtakatifu asiyejua kumpamba pamba mtu, bali anasema kweli. Roho Mtakatifu anapokuwa juu ya mtu halegezi legezi, anapasua. Watu wote waliojazwa na Roho Mtakatifu hawakuwa watu pendwa. Waliulizwa hawa nao wametoka wapi? Hata kisomo hawana kina Petro. Hawakusoma theology, hawakuwa madokta wa theology, hawakuwa manabii na majina makubwa makubwa. Walikuwa wanafunzi, wafuasi wa Kristo, watumwa, walikuwa watumwa, hawakuwa watu waigizaji. Mtu anasimama anaanza kukwambia, unajua, si unajua mume wangu mimi yuko kama TD Jakes. Hana Roho Mtakatifu, ndio maana yuko kama TD Jakes. Ukikosa Roho Mtakatifu utakuwa kama Joyce Meyer. Ukikosa Roho Mtakatifu utakuwa kama Joanita. Lakini aliye na Roho Mtakatifu atasimama, atakuwa yeye, ataanza kama yeye, akubalike asipokubalika. Kwa sababu watu watajiuliza sana, ni injili gani hii? Mbona hatuijui? Lazima muijui kwa sababu mliiona wapi? Hatujakopi mahali. Hatujakopi mahali popote. Waliokopi wote waliishia vibaya. Kuna mhubiri mmoja nilikuwa nampenda, dada mmoja wa Kimarekani. Alikuwa anaitwa Joyce. No, alikuwa anaitwa Joanita. Napenda sana mtu anaye worship. Alikuwa na worship. Na alikuwa akisimama kweli, alikuwa anajazwa. Akianza kusimama alikuwa anaongea kweli siku zile. Alikuwa anaongea kweli Joanita nikimsikiliza. Lakini sasa hivi nikimwangalia ni Slay Queen. Mnawajua Slay Queen? Mnawajua Slay Queen? Eti baba unawajua Slay Queen? Mzee Kijumbe kumbe anajua Slay Queen. Mama Kijumbe unamjua Slay Queen? Teddy unamjua Slay Queen? Brother Slay Queen, tuambie. Mama Robert, Slay Queen ni wale wadada maarufu ambao kwanza wao kucha zao ni ndefu. Sijui hata chooni wanaendaga labda wanasaidiwa. Yaani tembea yao, vaa yao, ongea yao, wao ni watu special. Na mara nyingi wanachukuliwa wanakuwa show off kwenye video za watu. Yaani ni watu maarufu, yani wale ni maslay queen. Ni watu wa show off. Ndio maslay queen wale. Sasa na watumishi wa Mungu ukimuona leo hii, unaweza ukashangaa, mimi najua huyu anaenda kushuti video ya Diamond au anaenda kushuti ya Harmonize. Kwa sababu naye kaweka makucha hapo yana marefu hapa kope. Nilivyomwangalia Joanita nikasema, oh, nini hiki sija, yani sitaki tena hata kusikia sauti yake. Sasa kama na mimi siku zile nilivyokuwa namtamani ningeanza kuwa kama yeye, leo hii uso wangu ningeweka wapi? Usiwe kama mwanadamu, kwa sababu mwanadamu anabadilika wakati wowote. Atabadilika wakati wowote, utaibika. Sasa wewe kama ulikuwa unataka kumuiga yule, uwe kama yeye, unaaibika kwa sababu huwezi kujua maanguko yake ni saa ngapi. Hata mimi sijakwambia uniige mimi eti kwa sababu mimi navaa. Kuna mtu mmoja kwenye mtandao ananiambia, mbona wewe umevaa vizuri umefunika kichwa, mbona hao wengine hawajafunika kichwa? Hii sio dini. Hii sio dini. Sio dini niwaambie mfunge vitambaa wote, hapana. Niwape neno, muwe na neno la Mungu lianze kuongoza, mkatae mabaya. Wengi tuliwaona waliwalazimisha watu wavae vilemba, lakini wakitoka wanaenda kuvaa mawigi, wanapaka marangi, lakini siku ya kanisani wanafuta hizo rangi. Ni kazi gani hiyo? Si sheria. Si sheria. Sheria linapokaa ndani yako likianza lenyewe ndio sheria yako, sio mtu aweke sheria. Moyo wa Mungu, akili ya Mungu, tutaijuaje? Tutaijuaje? Moyo wa Mungu, akili ya Mungu. Ni kama kwa mfano, mtu akiangalia anaona kama mbona hawa kama hawajielewi. Mimi naambia ndoto ipo ambayo ina tafsiri, ila nyinyi mmekosa tafsiri hiki ambacho mmekifuata hapa. Mmekosa nini? Tafsiri ya ndoto hii, kwa sababu hii ni ndoto. Ni ndoto ambayo ina tafsiri. Mwanaume mwenye akili ya Mungu lazima atapata tafsiri ya hii. Mwanamke mwenye moyo wa Mungu anayo tafsiri hii, kwa sababu si yumo ndani yake. Yule aliyo ndani yake alishampasha kila kitu. Watu wengine wanaweza wakaja, huduma hii unajua hizi huduma mpya bwana zina matatizo, hizi dini mpya.
Hii ni dini mpya, niwaambieni kwa kweli. Hii ni dini mpya kwa mujibu wa maandiko. Si dini mpya ya mimi na Moses. Ni dini mpya kwa mujibu wa maandiko. Je, wewe uko ulikokuwa dini yako inasemaje? Mi kwa mujibu wa maandiko dini inasemaje? Inasema dini iliyo safi. Dini ni nini? Hiyo ndio dini iliyo safi. Ndio dini tulionayo. Mkono wa matumaini. Kurejesha tumaini. Kurejesha tumaini. Ndio maana tumeanza kale kazoezi. Muda wote tulikuwa bado na sisi tunafundishwa ni namna gani watu wangu hao wanaowasogelea tuwajueni, tujue kazi hii itasimama vipi. Tusingeanza tu tukaanza kuwa na partners, bado ilitakiwa kwanza tuielewe hii kazi, kwa sababu na sisi tulikuwa tuijui. Mtu mwingine anaweza kusema, yani hawa hawaendagi kuangalia, hawatembeleagi nyumba, maana watumishi wengine utawajuaje? Wale lazima waende kwenye nyumba ya Robert, waje wafukue uganga. Watu wamemizwa. Kwa ajili ya nini? Mnataka watumishi waje majumbani mwenu. Mtumishi wa Mungu huwezi kumnyanyua aje nyumbani kwako. Kama wewe umeambiwa tu maagizo, nenda kamwage chumvi na mfukuza adui yako. Sasa mtumishi wa Mungu aje nyumbani kwako kufanya nini? Eti mzee, si ulikuwa huko peke yako huko na mtumbo? Kwani mtumishi alikuja? Si wewe mwenyewe ulikuwa unashindana na wanaoshindana na wewe? Sasa kwa nini mtumishi aje nyumbani kwako?
Pokelewa kwa simu, unafuata, Mungu anajibu.
Mungu anajibu. Ni yapi yale ambayo tumeyazoea? Watu wanalalamika hapa, wanasema hawaelewi. Wanataka watumishi wawe wanafika manyumbani mwao wakiwa na wagonjwa tufike. Mtumishi amesema hatutaki magonjwa, hatutaki kuwa jirani na mahospitali. Hivi huwa mnaelewa mtumishi anaposema? Si kwamba sisi hatutaki kwenda kuwatembelea watu. Kazi ya mkono wa matumaini haijaanza. Mnatakiwa mwanze kuiwezesha kwanza, afu ndio mwanze kusema jamani, mbona hela tumechanga, mbona hatujafanya hivi, hatujafanya hivi. Lazima mchange, alafu mtakuwa kwenye vikao, mtakuwa mnapanga fedha hizi zitafanya nini, zitafanya nini. Hatuwezi tukaenda, tunaweza tukazuia magonjwa kwenye familia zetu. Tunazuia misiba. Kama mimi nimezuia misiba, wewe. Nimezuia misiba, nimezuia magonjwa kwa sababu kwanza sitaki hela yangu niitume nyumbani huko. Sitaki kwenda kuhudhuria misiba, sitaki kwenda kukaa katikati yao. Tunazuia. Tunao uwezo wa kuzuia. Sio lazima tufike eneo la tukio. Kwa kumwambia Mungu tunao uwezo ametupa huu. Tunao. Ni tofauti. Kwa mfano, watu wanaenda kuolewa, muda unafika. Ilikuwa inatakiwa kwanza wafikie kiwango ndio tuanze kuwa na harusi. Na nyumba hii itakuwa ya watu kuolewa. Ninakwambia itakuwa habari ya mjini. Watu wote wanaotaka kuolewa watakuwa wanafanyaje? Watakuwa na kesha humu ndani, watakuwa na lala humu ndani. Si leo hii kufagia hapa ni issue humu ndani. Watu watakuwa wanataka kuja kuona fagia tu, madhabahu sijui itakuwa ni hapa au itakuwa ni wapi. Kwa ajili ya nini? Kutaka kuolewa, kwa sababu itakuwa ni habari ya mjini. Wote watakaokaa katika mwavuli huu, hakuna ambaye atabaki bila kuolewa. Si kuolewa ndio issue. Kuolewa ndio issue. Ndio maana wako hapa, Mungu amewafundisha kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu wamefundwa, wamefundishwa adabu, wamejifunza. Ndio haya maneno ya Mungu yanakuja sasa, ni kama assignment mtu kwanza kujiuliza, hivi moyo wangu ni wa Mungu au moyo wangu una maradhi tayari ya kufisha? Moyo wangu wa Mungu au una maradhi ya kufisha? Hivi hii akili yangu ni ya Mungu au ni akili yangu ya mahesabu yangu na mimi mwenyewe na njia zangu? Ndio maana neno hili liko hapa. Kwa nini ninazungumza hivi? Ninazungumza ile ndoto iliyopo katika madhabahu hii. Ipo ndoto ambayo inajitafsiri, ndoto ya maisha, sio ndoto ya kushiba. Wengine wanasema ndoto, unajua saa zingine unakuwa umechoka tu unaota au unapita pita. Hapana, hii ni ndoto inayoishi, ndoto inayosema, iliyobeba maisha ya watu. Usione mtu kama mimi hapa nimekaa, ndani yangu kuna ndoto ya watu, kuna ndoto ya watu. Na watu waliobeba ndoto za wengine hawapitagi kiurahisi, hawapiti kiurahisi. Oh, Yusufu alikuwa na ndoto. Yusufu alikuwa na ndoto, akaota. Ndugu zake wakataka kumuua. Hakuacha kuota, akaota tena. Hata uniseme, hata ufanye nini, mimi naota tu na tafsiri ninayo. Akaota tena, baba yake mzazi akatafsiri, akalifunika, hakutaka kuambia ndugu zake.
Kimbia. Ndugu yake akasema hapana, si bora tumuuze mmoja miongoni mwao. Na humu ndani yuko miongoni mwenu ambaye atasema mimi nataka na mimi ndoto hii niione ikiishi. Yule ndugu aliyesema tumuuze tu kwa hawa ndiye aliyemtengenezea njia Yusufu ya kufanyaje, ya kwenda kutawala kule Israeli. Ipo ndoto hapa, ndoto kubwa. Mtu akiniona, akituona hivi anaona kama hawajielewi. Tunajielewa. Ndio maana ukiangalia misimamo tulionayo, lazima kwanza ujifikirie vya watu wanajiamini nini. Sio kwamba tunajiamini, tunamuogopa Mungu, tunamhofu Mungu, hatuwezi tukafanya chochote bila Mungu. Utumishi huu hauwezi ukabebwa namna mtu anavyotaka. Nasema hivyo kwa sababu gani? Nimesema ndoa nyingi zitakuwa juu ya madhabahu hii kwa wale watakaodumu, watakaokubali kuwa na moyo wa Mungu. Ndoto hii ina maelekezo maalum, kazi hii ina maelekezo maalum. Muwe watiifu wenye mioyo iliyojaa hofu ya Mungu, ya kutaka kujifunza, kujua kutofautisha ya Mungu na yasiyo ya Mungu. Kwa mfano, Pekoleta, utafanya sherehe zako. Najua mna masherehe mbalimbali, wanadamu mna masherehe mbalimbali, mna kitchen party, mna send off, mna ma reception, mna ma baby shower, sijui mna ma bridal shower, sijui mna vitu vitu gani, mnajua wenyewe. Lakini je, utumishi huu unahusika katika zile event zako? Hebu nijibu.
Hapana, hazihusiki.
Kwa nini?
Sababu hazishikamani.
Lakini nitahakikisha mimi kama mama wa nyumba hii, niliye na maono juu ya nyumba hii, kila binti ambaye nimemlea ameshika maneno akafikia ule wakati ambao sasa anataka kwenda, sherehe yake itafanyikia hapa. Sherehe yake itafanyikia hapa. Hatutakuwa na kitu kinaitwa kitchen party, tutakuwa na kitu kinaitwa send off. Tutawa send off baada ya kuwajenga kila siku. Mko darasani kila siku. Sasa kitchen party tunakuja kufunda nini? Ina maana mafundisho haya hayatoshi? Hayatoshi. Siku ile ina maana tunakupa cheti kwamba sasa unafaa kuwa mke, umetimiza vigezo, unaweza kuwa mume, unaweza kuwa mke. Ipo siku inakuja itakuwa ndani ya nyumba hii. Mtawaita ndugu zenu waje hapa, na wapo watu wataokoka, watabadilika kupitia nyinyi. Lakini mkiniita kwenye maharusi yenu huko, naweza kuja kuwaharibia sherehe. Nishamaliza kuhubiri hapo, nitoa ufafanuzi wa mambo kidogo kidogo na kueleza ndoto. Ndoto. Mwanamke mwenye moyo lazima awe na tafsiri ya mambo ya Mungu. Ndio maana Hawa hakukurupuka, alitulia, akasubiri huyu usingizi uishi. Lakini wanawake wa leo hamtaki kusubiri, mna haraka, mnataka kupanda lifti. Nyinyi ni wanani? Mnabeba mioyo ya nani? Huko unakokimbilia kuna nini? Tulia, tulia, usubiri upate tafsiri. Uwe mtulivu, usitake kusikia sikia. Hawa alisikia ati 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 zinaharibu maisha ya watu. Ati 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 ati. Subiri uone, subiri uone atakapoamka huyu. Alisubiri, alisubiri huyu alivyostuka. Alikuwa amejaa akili ya Mungu, ile akili ya Mungu inayoumba vitu, inayoumba vitu. Huyu mke wangu hakuanza kumuuliza, wewe una mchumba? Wewe umeolewa? Wewe ni hivi? Wewe ni mke wangu. Ina maana ameshafanya utafiti na uwezo alionao unamuonyesha kwamba huyu ndiye. Sio aanze tena mtu mwenye akili anaweza kumpeleka guest. Oh, utakuja nyumbani, tukutane pale Mlimani City, tukutane pale Samaki Samaki, tukutane sijui wapi wapi. Hapana, hii sio akili ya Mungu. Hii ni akili ya kutaka kuvua. Kuvua, kukuaibisha, kukuheshimisha. Mwanaume sifa yake ni kukufisha, sio kukuvua. Anapokuchukua amekukava. Si ndio maana anasema yuko engaged. Sasa anapokupeleka guest, sasa amekuvua.
Au unaenda kwenye chumba chake. Asubuhi masaa mawili umerudi nyumbani kwenu, amekuvua, hajakuheshimisha. Maana neno mume ni heshima, neno mke ni adabu. Ukiwa na adabu utaheshimiwa na mwanaume aliye na akili. Adabu, umejistiri, unajua iko siri ambayo hii ndio ndoa yenyewe. Lakini ndoa yako umeipeleka gesti, umeipeleka ghetto, umeipeleka wapi, umeipeleka wapi? Maneno haya ninayoyafundisha kila siku, kuna haja ya kuniita mimi kwenye kitchen party nije nitoe neno lipi sasa? Sana sana nikija pale nitaanza kuwahubiria wale wengine wana sherehe zao, wana furaha zao. Tutahubiriana hapa, mtakuja wewe na mwenzako, wewe na mtarajiwa wako, mtakuwepo wote hapa. Tutawapeni neno la kwenda kujenga maisha, neno ambalo kila mmoja atakuwa akimkumbusha mwenzie. Unakumbuka Mama Robert, hamjapewa neno lenu? Lipo neno linalotakiwa kuishi ndani ya kila mtu, ndani ya kila ndoa. Lipo neno ambalo ndilo linaenda kujenga maisha. Sio uzuri uliokuwa nao, sio kazi nzuri uliokuwa nayo, sio nini ulicho nacho. Hapana, neno. Tutawapa neno, na lile neno itakuwa ni shukurani yangu ya wewe kusema kweli Koleta amenisikiliza muda wote huu, anafaa kuwa mke, kwa sababu wema ni sheria iliyozidi kipimo. Unavumilia kupita kiasi, lazima uvumilie kupitiliza, sio kidogo tu amenikwaza kidogo tu, mimi ndio hivyo, sitaki tena, nishachoka. Hapana, lazima wawepo mabinti ambao wanaweza kuvumilia zaidi, wanaweza kuvumilia maneno makali yanayochoma mioyo ambayo hayavumiliki, yanayokutikisa. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Safari yako sio muda mrefu tutafurahia. Nitakuwa nishapata hela. Hivi umenibariki na maana zinakuja nyingi kwa ajili ya kuwafanyia sherehe hapa. Ninayo ndoto. Ipo ndoto inayosema kama ya Yusufu ya kubeba maisha ya watu. Nani alimtegemea Yusufu? Kaliuzwa. Ka Yusufu. Ka wewe ndio unaweza, sisi wote na mama yako na familia nzima tuje tukushuhudie. Kuna watu wakiniona kweli na mtandao, huyu ni nani? Tena wengine wananijua ni mababa zangu wa kiroho. Kaka, tutakaminya tu. Kwanza tunajua njia ya kukapata. Tutakaita, tujifanya kama tukatushone nguo. Tutakakamata, tutakaminya. Wapo majitu yana fedha, yana majina makubwa ambayo yananipangia njama ninaposema siri zao kama hizi. Lakini hawawezi kwa sababu sio wao walionituma. Yupo yule ambaye alinituma ndio anayenificha, ndio atakayenitetea. Wakati wanafikiria hapo, hata watapata changamoto ya afya. Yaani yule atakayenifikiria mabaya atapata changamoto ya afya. Yaani yule anayefikiria kwamba kale ka huduma scouts bado kadogo, hawana hata watu wakubwa. Ipo sauti kubwa. Hatuna mtu mkubwa, lakini ipo sauti kubwa. Ipo sauti kubwa ambayo itawafanya wengine wataumwa migongo, wengine wataanza kuwa wanaenda kufanyia dialysis na vingine mbalimbali. Kwa sababu ili neno kuna mahali linatakiwa lifike, watu waanze kulishuhudia kwa macho. Ndilo neno ambalo Mungu alilotupa. Nadhani kuna majibu, kuna watu nimewajibu. Kwa hiyo usije ukafikiria hata siku moja Debora kwamba tutaenda wote Mbeya kwenda kukusend off kwenye sherehe yako. Tutafanya hapa hapa. Tutayamaliza yote hapa hapa. Itakuwa ni furaha, nitakuwa ni kujisikia, ni kufurahia. Na watu wengi watakao kuja hapa, mtakaowaalika. Wengi mtawaalika, utawaalika. Si lazima ualike. Watatamani. Kumbe ukikaa hapo unapata maisha. Huduma hii ya kutengeneza maisha ndani ya watu, sio ya kuwapa watu baraka waende. Baraka unaweza ukapewa ukaenda kufa huko mbele ya safari. Lakini hapo unakalishwa ili upewe maisha. Ni bora maisha kuliko vitu. Mungu wangu awabariki. Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517. Usikose kufika, njooni wote.